Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hapo kwamba uko poa, unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa na Maisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula trending ya maana kuweza kutrend kunako social network. According to the situation, tunaona ya kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kama penzi lao hivi limeweza kurudi tena kama zamani. Ikumbuke kwamba tarehe 14 mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya Valentine Day ambapo Zari the Boss Lady aliweza kutangaza rasmi kuachana na Diamond Platnumz, na tukaona maua meusi kama yakaweza kutimba pale mjini Instagram kuonyesha kwamba penzi hilo kama limekufa. Lakini nowadays tunaona kwamba Diamond Platnumz ameelekea nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kushuti ngoma yake mpya ya Jibebe na vile vile pia kusherehekea birthday ya mtoto wake Tiffah. Kama mambo hivi yanazidi kuwa ni moto, kwa sababu tunamwona Diamond Platnumz kama anajiachia sana hivi na Zari the Boss Lady. Kuna baadhi ya picha hivi ambazo zimeweza kutrend pia katika mtandao wa kijamii kumuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko chumbani na Zari the Boss Lady, lakini na nyingine pia kama akiwa kwenye gari hivi. Zaidi ya yote tunamwona Zari the Boss Lady pia akiwa anafurahia kucheza ngoma na baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz iliyotokea usiku wa jana nchini South Africa, na hiyo pia ni ishara tosha kabisa kuonyesha kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kama bado wamerudi katika relationship yao ile ambayo watu wengi walisema ya kwamba imevunjika, pengine kufa kabisa. So kama watu wengi sana wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kile ambacho wanakifanya labda wanataka kutengeneza tension fulani hivi kwa mashabiki, pengine ndoa inaweza ikaja muda wowote. Mimi na wewe hatujui. Kikubwa ni kwamba tuzidi kusikilizia, tujue ni kitu gani ambacho majamaa kama anatuandalia hivi. Mtu pia comment yako hapo chini, alafu utuambie lolote vile vile. Usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.